Ninajaribu kusema ile vituko vinaendelea katika dunia hii ni maombi peke yake inayoweza kujiachilia risasi na ukakuta kwamba umeepukana na balaa na mikosi ya ulimwengu huu. Kumbuka Biblia hii nilisema mara nyingi iko na kile kitu unachohitaji. Ukitaka maisha bora iko mahala hapa. Ukitaka maisha ya utulivu yako mahala hapa. Na kile kitu ukitaka usichana wa kuvutia uko mahala hapa. Maana wapo mabinti walioandikwa ndani ya Biblia hii ambaye tunasoma na ni mifano iliyo chochote kile unachotaka. Ukitaka kubobea katika masomo, ulinzi na ushindi na lugha zote za kubobea katika maisha ziko mahala hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna jambo ambaye Biblia hii imeacha. Mzungu anatokanga Amerika akiwa ajui Kenya na anatembea na ramani na anakuja mpaka mahali anapokwenda. Sasa ramani hii inakutembeza mpaka unaingia mbinguni na unakuwa katika hii dunia inayojaa shida za kila namna, unaepukana nazo. Maana ninachoomba ni wokovu wa kipekee uingie ndani yako. Vijana wa kiume mlie mahala hapa na wa kike mlie mahala hapa, kumbuka Biblia inasema mtu awaye yote anayeweza pagawa na roho ya kumchukia, kumdharau mama yake na baba yake, kumtukana, mtu yule Biblia inasema taa yake itazima katikati ya giza, na jicho lake hawa tunawaita eagles watalitoa katika mwanda, na vifaranga wake watalila lile jicho. Maandiko hayo unaweza kuyapata katika kitabu cha Methali. Mtu amdharauye mama yake, mtu asiyemtii mama yake, mtu ambaye ana umakeke mwingi, mtu ambaye ana uchachari mwingi, mtu ambaye anajiona anajua. Kumbuka mara nyingine naendelea kusema mzazi wako jua ili likitoka hapa aliliona kabla wewe haujaliona. Kwa hiyo wapenzi, watoto mlie mahala hapa, yaani hata Kibaki alikuwa anasema nyinyi ndiyo viongozi wa kesho. Na viongozi wa kesho si wale watu wanaenenda jinsi wanavyotaka. Viongozi wa kesho ni watu walioweka mikakati, si watu wa kuwekewa mikakati. Si watu kama vile Ruto alikuwa anatuonya na kutuambia msipojipanga mtapangwa. Yaani wewe usikubali upangwe. Yaani jipange na neno la Mungu, jipange na utiifu wa Mungu, jipange na unyenyekevu wa Mungu, jipange na neno la Mungu. Maana usipojipanga shetani atakupanga. Basi unajua Biblia inamtaja aje kwa jambo lingine lolote, anakuja ahakikishe ameiba na hakikisha amevuruga, na ikiwezekana shetani anataka watu wazikwe bila Yesu. Kilio changu ni kwamba Mungu asaidie kila mmoja akapate kuona wokovu na akapate kujua jinsi ilivyo jambo la busara kukaa ukiwa unamjua Yesu na ikiwa unamfahamu kabisa katika njia zako na katika mienendo yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Methali mlango wa 30 na mstari wa 17. Jicho la mtu amdhihakie baba yake na kumdharau mama yake na kudharau kutii mama yake, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila. Na mahali pengine kasema mtu ambaye amtii mama yake, taa yake itazimika katikati ya giza, in total darkness, ndiye taa yake itazimika. Maana mara nyingi watoto tunawaonya, wasichana tunawaonya, lakini wakati unapoacha njia ya mzazi, wakati unapoacha maagizo ya mzazi, wakati unaposhika mambo yako, Biblia inasema taa yako itazimika katikati ya giza. Na hawa ndege vikunguru wataling'oa jicho lako na vifaranga wake watalila. Hebu fikiria wewe ni mtu wa aina gani? Wale wasichana mliyekuwa na rika moja wakashindwa masomo na wakashika mimba ovyo ovyo barabarani, hata wewe ukiwaangalia unafikiria ucheke Unafikiria ulie na wewe unakaa tu ukijiuliza nitaenda wapi? Maana wengine mlisoma nao, wengine mmekuwa pamoja nao darasani, na tunaona mji wa Moi. Siku moja juzi, mwezi wa ngapi, nikiingia ndani ya bodaboda, ndani ya tukutuku, nikaingia nikaona msichana mmoja mrembo anakuwa ni kama balamwezi, anakaa tu, ni msichana mrembo ambaye ukimuona yani unaona hapa kuna mama aliyeleta msichana wa kike duniani. Dakika chache nikaona anaingia hapa, anachukua ugoro na anaweka mahali hapa. Nikaangalia ule msichana, nikaangalia urembo wake, nikaona blackout. So katika maisha haya kuna vijana ambaye waliyekuwa wanasoma na huyu David unamuona hapa, lakini ukiwaangalia hapa stage utashindwa, huyu ni nyani, ni mtoto ama ni nani? Lakini kwako wewe uliye fungua macho yako na ukakuta mama yako ameunganika na neno la Mungu, ukakuta wazazi wako wameunganika na neno la Mungu, usiwahi hata siku moja kuwaza wala kufikiria kuponyoka katika hatua, katika jambo njema ambalo umeliona ndani ya mama mzazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Jumapili, kwa wale tuliokuwa mahala hapa, niliguzia hivi nikasema, you cannot substitute prayer with stupidity. You cannot substitute prayer with foolishness. Ninajaribu kusema, na hata kama ameomba ni lazima awe careful kuhakikisha sheria ya barabara anailinda. There is no way unaomba Mungu, you are having your car and then you drive carelessly. Jina la Bwana libarikiwe sana. You cannot substitute prayer with stupidity. Wewe mwanafunzi uko mahala hapa, unataka upite mitihani na wewe hausomi. Hata kama unaomba usiku kucha na you are not reading the notes, na ukae vile walimu wanasema, don't expect to pass the examination. Ni lazima unaomba na unapekua pekua vitabu. Kama ni biology unajizika ndani ya biology. Kama ni hesabu unajizika ndani ya hesabu. Kama ni chemist unajizika ndani ya chemist. You cannot substitute prayer with stupidity. Unataka upite mtihani, you must be found in books. Ni lazima usome na ni lazima bidii yako ionekane as an individual. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ni wewe unaombea mume wako, unaombea mke wako, you cannot pray for your wife or your husband and then commit sin. It will be impossible. There is no way unaweza kuomba ndoa yako ipone na you are not faithful. Mungu wetu ni Mungu mwenye haki, na Mungu wetu hakika anatenda kulingana na kile anachoona chema ndani yako. Kwa hiyo wanafunzi mlie mahala hapa, kama ni chuoni unaenda chuoni, kama ni degree, kama ni masters, kama ni professor, kama ni udaktari na engineer, for you to become a doctor, for you to become whatever God intended you to be, you must pray. As you pray, you must also consult books. Ni lazima usome. Jina la Bwana libarikiwe sana. Elimu si karata yapata na kupotea. Hata hapa sisi tunawaombea mpite mitihani, lakini kama hamsomi, it will be wastage of prayers. Na prayer is very expensive. Let me tell you, prayer is very expensive. You cannot afford to buy. It is free, given through the power of the Holy Spirit. Kwako wewe kuomba, you should not fast. Kwa sababu bishop amesema ufast. You must have that blood. Ni lazima bishop akisimama hapa awe ni ufunguo wa gari amekick, useme Bishop, mbona leo umetaja maeneo yangu na unajua maombi ni maeneo yangu. Wakati unapokuwa katika hali hiyo, hautaweza kusumbuka kwa njia zako, kwa maneno yako na katika kila kitu unachofanya. For you to become what you intend to become, your input is very important. Bwana Yesu asifiwe. Natasha, huko si huko huko kunaitwa Mama Ngina Drive.
Wewe uliniambia unataka uwe nani? Pilot. Sasa hiyo Mungu alikupatia kitambo. Anataka uone yale masomo ambayo inahusiana na pilot, yale masomo ambayo inahusiana na aviation. Wewe mwenyewe bila kulazimishwa na mtu, unajua mimi Natasha nimeamua ndani ya moyo wangu, baada ya kumaliza form 4, baada ya kuingia chuoni, mimi ninaota nikiwa katika pilot, na utakuwa. Lakini mchango wako ndani ya mahesabu, ndani ya physics matters a lot. Mwalimu wa physics akisimama akisema jambo, kama haija assimilate in your system, you have all the right kumwambia mwalimu, come again, I didn't get you here. Kwa sababu wewe mbinguni ni mimi na wewe kuenenda sawa na alivyonena Yesu wa mapenzi. Ni mimi na wewe kusimama imara sawa na neno la Mungu. Na katika hali hiyo utaingia katika kategori ya babu yako Ayubu.